Crazy Rocket now available on PMBet.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Maisha yanaenda.
Namshukuru Allah.
Bwana kocha, tumeona majukumu mapya hivi sasa uko na Namungo na ni kwa muda kama wa wiki 2 hivi uko na timu hivi sasa. Tunapenda kwanza kujua maisha yako mapya ndani ya Namungo yako vipi?
Maisha ya mpira badiliki, ni yale yale tu. Kwa hiyo kinachobadilika ni labda eneo au makazi, lakini kazi yetu ya mpira ni ile ile, kazi ya kufundisha ni ile ile. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza kazi vizuri na vijana wako vizuri, tunaendelea na kazi, hilo ndilo kubwa.
Matokeo yao kwako yako vipi sasa?
Alhamdulillah, tunakwenda vizuri. Unajua nimezungumza kwa ujumla wake kwamba mazoezi tuanza nayo yanakwenda sasa wiki ya pili, yanakwenda vizuri, vijana wako vizuri, utayari wao uko vizuri, unatia moyo. Kikubwa ni kwamba tuendelea vizuri na matayarisho katika hichi kipindi ambacho ligi imesimama, kuhakikisha kwamba tutakapoanza ligi yetu basi tunakwenda vizuri.
Coach, hebu tuambie utofauti wa maisha ya Namungo pamoja na vilabu vingine ambavyo tayari umeshawahi kupita.
Ikifika wakati wa kutafuta maisha yakoje yalivyo hivi, basi ni wakati mwingine unitafute nikwambie. Lakini vinginevyo nasema tu kwamba maisha ya mpira ni yale yale, mazoezi ni yale yale, viwanja ni vile vile, wanatofautisha ni mchezaji wa aina gani, yuko wapi. Lakini kwa kuwa tunadili na wachezaji ambao ni binadamu, hakuna tofauti kubwa.
Umekuja kwenye timu ambayo tukiangalia kwenye bench la ufundi yupo kocha Mwinyi Zahera, lakini vile vile kwa upande wa wachezaji kuna kina Beno Kakolanya, kuna Erasto Nyoni, Jacob Raymond Masawe. Kwako wewe inakupa urahisi gani wa kimajukumu ukiwa unazungukwa na watu hao ambao pia ni wazoefu katika ligi ikiwemo wewe mwenyewe pia?
Ukweli ni kwamba kwa mwanzo, kwa sababu siku zote kijiji kikosi wazee, sio? Ni watu ambao wapo wana experience ya kutosha, ni watu ambao ni muhimu katika timu yoyote ile. Kwa hiyo unapokuwa na watu kama hao, basi unakuwa kwanza kama ndio nguzo zako. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba niwaambie tu tunakwenda vizuri, tunafanya vizuri, matayarisho yanakwenda yetu vizuri, utayari wachezaji uko juu, na kuhakikisha kwamba unajua katika jambo lote, especially kwenye kazi yoyote ile, hata kazi zenu nyinyi, kuna haki na wajibu. Sasa ukifika kwenye mahali ambapo wachezaji wanajua wajibu wao, ni jambo jema sana. Kwa hiyo nashukuru kwenye hilo, tunakwenda vizuri na inshallah kwa uwezo wa Allah basi heri itapatikana.
Mwalimu, katika wachezaji hao waliotajwa hapo ambao wana experience hao kina Erasto Nyoni, kina Beno Kakolanya, unapata urahisi gani katika wao kupeleka uzoefu kwenye vijana wale ambao unawatengeneza au umewakuta Namungo FC wale ambao hawana uzoefu, unapata urahisi gani katika kuwafundisha kupitia uwezo wao?
Mchezo wa mpira una siri, hauchezwi hata kama unachezwa kuna giza basi taa zitawashwa. Na mazoezi tunafanya sehemu iliyo wazi, na mchezo wa mpira mara nyingi ni wa vitendo. Kwa hiyo hakuna kazi rahisi kama kumfundisha mtu kwa vitendo. Kwa hiyo experience uliyokuwa nayo, kwa hiyo inakuwa rahisi wao kuambia vijana tunafanya hivi, tunafanya hivi. Wakina Ben goalkeeper kule anaweza kumwambia mimi na dive hivi, nafanya hivi. Wakina Nyoni atakwambia mpira ukishakuwa hivi pressure inakuaje kwa vitendo. Kwa hiyo urahisi uko hapo. Urahisi uko hapo kwa sababu shule yetu inaambatana na vitendo.
Kocha, nafasi ya 13 alama 9, pengine unadhani mnaweza kufikia malengo yenu ikiwa bado mna mechi nyingi ambazo zimesalia?
Hii ni marathon. Ligi yoyote ile ni marathon. Kuna anayeongoza, kuna anaofuatia, na mwisho the end of the league ndio tutajua. Ndio tutajua tumesimama wapi. Ni kweli kuna changamoto hiyo, na ligi yote ile ina changamoto, na siku zote changamoto ukiipata basi unaibadili kuwa fursa. Inabadili kuwa fursa ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nimeingia kwenye timu ambayo ina changamoto hiyo. Bahati nzuri vijana wanaelewa hivyo. Day one nimekaa nao, nimezungumza nao, wanaelewa. Ndio maana nimesema mwanzo kuna haki na wajibu. Kwa hiyo wachezaji wanajua wajibu wao ni nini juu ya hilo swali lako.
Sawa.
Okay. Na Beno Kakolanya ni moja kati ya magolikipa ama wachezaji ambao uko nao kwenye timu, wana experience kubwa sana ya kucheza ligi ya ndani na vilabu vikubwa. Pengine ameonekana kuaminiwa sana mara nyingi sana kwenye michezo ambayo Namungo amecheza. Pengine mimi nataka kujua anapitia wakati gani kwa sasa hivi, kwa sababu ndio golikipa ambaye ameruhusu goli nyingi sana.
Huo ni mchezo wa mpira na kufungwa ni sehemu ya matokeo ya mpira. Wewe ukiulizwa mtu kwa nini anafunga, sasa uulize kwa nini watu wanafunga.
Kwa sababu mchezo wa mpira kuna kufunga na kufungwa. Kwa hiyo ni changamoto na changamoto zozote zile. Mchezo wa mpira niwaambie una makosa ambayo yani hayamaliziki. Kwa hiyo unacheza, timu inapofanya makosa, ndio maana tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi. Unajua mazoezi maana kwamba yale mazuri ambayo yamefanyika mnaenda kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hayo, labda umefungwa umefanya nini, tunaenda kuyafanyia kazi ili yale mapungufu kama si kuyaondoa kabisa, basi kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, ili kwa sababu ligi bado inaendelea, mchezaji kuweza kufanya vizuri.
Kocha, dhidi ya Mashujaa ugenini, alafu baada ya hapo Dar es Salaam Young Africans kama mchezo hautaahirishwa. Fixture ngumu kidogo.
Ndio fixture ngumu, lazima uelewe hicho kitu kipo, kwa sababu tunajua umeingia kwenye Premier League na ratiba inatoka. Tulikuwa tunajua tutacheza na Mashujaa, tunajua tutacheza na Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye akili yetu na kwenye mipango yetu. Tunajua kabisa baada ya kucheza na Mashujaa away, unajua kucheza na Yanga nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye fixture na watu wote wanaelewa hilo. Sasa kwa wanafahamu hivyo, kikubwa ni maandalizi tu na kuwaombea hawa vijana basi wawe vizuri.
Uwezekano wa alama tatu.
Ndio bado naenda kushindana. Haya mambo mengine labda nataka bali nitabiri. Mimi sio mjukuu wa sheha haya.
Mwalimu anasema ukitoka timu kubwa kwenda kwenye hizi timu ambazo zinaitwa daraja la kati ndipo unajua ugumu ama udhaifu wa ligi. Pengine kwako wewe ligi unaiona ya namna gani mara baada ya kwenda Namungo?
Ligi nitakuwa na jambo la kuzungumza ligi itapokuwa imemalizika. Kwa sababu mimi nimepaka sasa hivi nasimamia mchezo mmoja tu. Kwa hiyo siwezi kusema chochote. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuacheni tufanye kazi. Msitake matokeo ya mwanzo, hakuna mtabiri hapa. Kikubwa ninacho kuambia ni kwamba tunaenda kujiandaa kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini kabisa ligi hii ni ngumu. Kwa hiyo matayarisho yake inabidi kuwe na umakini zaidi ya kuyatayarisha. Kwa hiyo hayo maswali mengine basi subiri ligi ikiisha. Alafu ndio tutakuwa na majibu sahihi kabisa. Ukiniuliza ligi ilikuwaje? Sasa hivi unataka kuniambia ligi itakuwaje sasa? Wewe.